Vipi bwana kama walikuwa hawaelewi?
Mchungaji,
Hebu jitahidi leo kuongea.
Mimi ngoja nikujibu. Kitu bora ni yule anayepata goli moja. Kwa sababu kama umetoka tatu, umekuja umetoka nne, umekuja tatu, mbili. Mwisho wa siku umetoka moja, umekuja moja, unaenda sare. Sasa huoni kama unashuka kaka?
Alafu kitu kingine.
Mbona watu unaelimisha watu ngoja mtumishi.
Ngoja mchungaji.
Ngoja. Ujue tunapokaa hapa, Meja kutokusema. Tunaelimisha watu. Kuna wana Simba wanakusikiliza, kuna wapenda mpira wanakusikiliza, kuna wengine wanakutazama.
Wanakutazama. Ndio.
Unabidi uwaeleweshe. Kitu kinachoshuka ina maana umeanza 4, 3, 2, 1, sare. Hivi kweli kaka mchungaji, kweli kweli hapo unaelimisha kweli watu? Wewe ni hasa mwingine amepata alikuwa unasema alikuwa anapiga 5. Sasa hivi ameshuka, anapata 1. Mpaka sasa hivi michezo yake aliyocheza hajapata sare hata moja. Sasa unamwambiaje mtu kwamba kashuka kiwango? Wakuelewe vipi?
Mchungaji kwanza apumzike kidogo, tuende tukasikia mpaka mafuta, labda na yeye kuna lolote ambalo amekuja nalo hivi sasa, maana anapinga mpaka maneno ya Fadlu Davids, kocha wa Simba, lakini pia anapinga alichokisema Ahmed Ally msemaji wao, maana Ahmed jana akasema yani Simba kiwango kilichoonyeshwa dhidi ya Coastal Union ni si kiwango cha kuridhisha, akasikitika mpaka hata man of the match wamepewa Coastal Union. Mpaka mafuta, kwa upande wako wewe unapakaje? Unaungana na mchungaji, unaungana na uongozi wa Simba?
Mheshimiwa Spika wa Kijiwe, kwanza lazima tufahamu kwamba ifike wakati tuheshimu sana mpira. Unajua kinachotokea ni kitu kimoja. Wakati mwingine tunaziangalia timu kubwa madhaifu waliokuwa nayo, lakini tunashindwa kuziheshimu timu wanazocheza nazo. Sijaona hata mtu mmoja akisifia Coast kwamba imecheza vizuri, hali ya kuwa huu ndio uhalisia na huu ndio ukweli. Umeelewa? Yaani inafika wakati Simba akicheza na timu yoyote, kama hiyo timu imefanya vizuri, wala haisifiwi, inaangaliwa kwamba Simba imefanya kitu ambacho sio kizuri. Lakini kwa mimi ninachokifahamu ni kitu kimoja. Moja kati ya mechi ambayo tulicheza sio vizuri, yani Simba tulicheza mechi ambayo sio vizuri, ni mechi ya jana.
Ndio.
Nikimaanisha kwamba katika hatua zote tatu ndani ya uwanja kuna vitu vitatu. Kuna ulinzi, kuna midfield, kuna forward. Ni maeneo yote matatu ambayo hatujafanya vizuri. Kwenye ulinzi tumeruhusu magoli mawili. Kwenye midfield hatujatengeneza nafasi za kutosha. Kwenye ushambuliaji hata magoli tulioyafunga kila mtu ameona, sio magoli ya kutengeneza kama timu. Goli la kwanza golikipa kajichanganya, goli la pili ni penalty. Kwa hiyo ujumla wake ni kwamba hatujafanya vizuri mechi ya jana. Ndio maana hata kocha wa Simba, hata msemaji wa Simba ameongea tu vizuri. Tukija kwenye uhalisia, huo ndio uhalisia. Lakini hii haina maana kwamba Simba ni mbovu. Naomba Tanzania wafahamu. Kilichotokea ni kwamba msimu huu Simba tunaijenga kivingine. Nikimaanisha kwamba ni msimu ambao Simba imesajili zaidi ya wachezaji 14 mpaka 15 wageni. Maana yake ni kwamba hii timu inajengeka. Kadri muda unavyoenda hii timu inafanyaje? Inajengeka. Jana nilikuwepo hapa, nilikuwa na mchungaji huyu.
Ndio.
Mimi nilikuwa ninabisha sana, nilikuwa napingana sana na mchungaji kwamba alikuwa anachukulia mechi ya Coast kama mechi rahisi. Mimi kawa nikapinga hapa kwamba sijai kuona mechi ya Simba na Coast ikawa rahisi, hata kama Simba ashinde. Lakini kwa uelewa wangu mimi wa soka nimeshuhudia mechi nyingi sana za Simba na Coast. Hizi mechi zinakuaga ngumu mno, na jana ndivyo ilivyotokea. Kwa hiyo point yangu, ifika wakati tuheshimu mpira, kwamba Simba anapoingia ndani ya uwanja, anapocheza akatoka sare, akapata pointi moja, tusiangalie tu madhaifu ya Simba, hebu tuangalie na upande wa pili wamefanya nini. Mpaka first half, kipindi cha kwanza tulikuwa tunaongoza goli 2-0. Coastal Union wakaja wakatumia mapungufu ya Simba tulioyaonyesha ndani ya uwanja, wakasawazisha goli zote mbili. Ifike wakati unakaa chini, unachukua makofi, unapiga Coastal Union, wamefanya vizuri, maisha yanasonga.
Sasa kabla hatujaenda mapumziko, siku zote hapa umekuwa ukipaka mafuta, umekuwa ukiungana pia na wakati mwingine ukimpinga Niva Mbaga.
Ndio.
Leo umesema tuwasifie Coastal Union kwa ubora ulioonyesha. Why not inakuwaga tofauti kwa upande wa watani zenu?
Wameonyesha vizuri.
Juzi kwa nini hamkuwasifia Ken Gold kwa kuweza kuwazuia?
Kila mtu ana mtazamo wake, kwa sababu hapa tunajaribu kutoa mitazamo ya kila mtu.
Ndio.
Ndio maana ukimsikiliza mchungaji ana mtazamo wake, Jofu Masa ana mtazamo wake, na mimi na mtazamo wangu. Mimi haijawahi kutokea hata siku moja nisikubali ukweli kwamba Yanga ni bora. Kila siku mimi nazungumza hapa. Nafahamu kabisa kwamba Yanga ni timu bora. Haijawahi kutokea hata siku moja nikatae kwamba Simba sio timu bora. Najua ubora wa Simba. Point yangu hivi, Yanga inapocheza timu na timu yoyote, lazima uangalie vitu viwili. Angalia mpinzani anayecheza naye na angalia Yanga inavyocheza.
Ndio.
Kwa mfano, Yanga ilicheza na Ken Gold, waliweza kushinda goli 1-0. Watu walikuwa wanazungumzia Yanga kwamba bado imeshuka kiwango. Mimi niliona Ken Gold walifanya vizuri zaidi. Nikimaanisha kwamba waliisoma Yanga, wakajua mapungufu ya Yanga, wakajua wacheze vipi na Yanga. Kwa sababu Ken Gold walicheza mechi tatu kabla ya Yanga, walipoteza. Kwa hiyo wakajua kabisa kwamba watakwenda kucheza na Yanga, tuifanyie vipi study Yanga, twende kubatu nao. Kwa hiyo ukiangalia hata Coast jana, Coast jana tumecheza nao sisi Simba. Hawa makocha, hawa wachezaji wanapoingia uwanjani kuna vitu wanaangalia vya msingi. Tunakwenda kucheza na Simba, madhaifu ya Simba yako wapi? Uzuri wa Simba uko wapi? Ubora wa Simba uko wapi? Nitakupa tu mfano. Angalia magoli mawili waliowafunga Coast. Kaa chini utafakari yale magoli mawili. Ni magoli ambayo unaona kabisa kwamba wamefanyia kazi. Wanamuona kabisa kwamba golikipa wa Simba Kamara anakuwa kama center half timu inapokuwa haina mpira. Maana yake ni kwamba Coast wakiuchukua mpira, Kamara ameshatoka golini. Matokeo yake wanamjaribisha, wanapiga mashuti, magoli yanaingia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ina maana vya kiufundi vimefanyika. Kwa hiyo tu ifike wakati Simba tumefanya majukumu yetu kama timu, tumecheza vizuri, tumepata magoli mawili, lakini Coastal Union wamekuja wamesawazisha magoli yao. Maana yake ni kwamba hawa watu wamefanya vizuri. Kwa hiyo isifike wakati yani Simba na Yanga tuzichukue kama miungu watu kwenye mpira. Umeelewa? Na zenyewe timu tunazocheza nazo wanahitaji pointi 3. Kwa hiyo tuangalie ubora. Timu inapofanya vizuri tupige makofi kwamba kocha amefanya vizuri.
Sawa, tutarudi hapo baada ya